Asifiwe. Tunamwangalia huyu tapeli na shetani ambaye amevaa ngozi ya kondoo lakini ni mbwa mwitu. Mwenyewe anajitangaza kuwa ni shetani, lakini kwa ukosefu wa umakinifu wa kumsikiliza na kuchunguza maneno yake, watu hawezi tambua au kujua, lakini yeye mwenyewe amejitangaza hadharani kuwa mimi nabii mkuu Bishop Owuor ni shetani.
In other countries,
Katika nchi zingine
like Haiti,
kama Haiti,
when I went there, I destroyed it totally until today.
Nilipoenda huko niliangamiza, niliharibu kabisa hadi leo hii,
Because of
Kwa hivyo yeye amejitangaza kuwa yeye ni mharibifu, na kulingana na maandiko yanasema kuwa kazi ya uharibifu ni kazi ya shetani. Yohana 10 inasema hivi: mwivi huja ili aibe, kuua na kuangamiza. Kuangamiza ni kuharibu. Kwa hivyo yeye ni shetani kwa sababu yeye ni mwangamizaji, ni muharibifu, ni muharibiaji. Ikiendelea inasema hivi: lakini mimi nimekuja ili wapate uzima, kisha wawe nao tele. Kwa hivyo yeye ingelikuwa ni mtumishi wa Yesu Kristo, ni mtumishi wa Mungu wa kweli, yeye angelipeana uzima, angelipeana suluhu, angelileta amani, angelileta uzuri. Lakini analeta uharibifu kwa sababu yeye ni shetani. Kazi anayofanya yeye ni kazi ya shetani. Katika Yakobo 1:17 inasema hivi: kila kitolewacho kilicho chema na kilicho kamili hutoka juu, hushuka kutoka kwa Baba wa mianga. Yaani kila kitu kizuri huwa kinatoka kwa Mungu. Kila kilicho kamili, kila kilicho chema kinatoka kwa Mungu. Kwa hivyo kitu chochote ambacho ni kibaya hakitoki kwa Mungu, kinatoka kwa shetani. Kwa hivyo huyu anaposema yeye ni mharibifu, ni kudhihirisha kuwa yeye ni shetani, maana vitu vibaya vinatoka kwa shetani.
In other countries,
Katika nchi zingine
like Haiti,
kama Haiti,
when I went there, I destroyed it totally until today.
Nilipoenda huko niliangamiza, niliharibu kabisa hadi leo hii,
Because of devil worship.
Kwa sababu ya uabudu wa shetani.
Other countries, I still do this,
Nchi zingine bado nafanya haya,
like Kenya.
Kama Kenya.
Kenya, don't try me.
Kenya, msinijaribu.
Please don't, I beg you.
Tafadhali msijaribu na wasihi.
If I destroy you, I destroy you totally forever.
Kama nitaharibu na haribu kabisa milele.
Kama nitawaharibu.
Kama nitawaharibu, nitawaharibu kabisa milele.
Lakini huyu jamaa leo ako na shida. But for now, I'm giving you grace.
Lakini kwa sasa ninawapatia neema.
I am the one that brought the coronavirus.
Mimi ndiye nilileta virusi vya korona.
Look how many people died at my words.
Angalia ni watu wangapi walikufa kwa maneno ya
Eti mimi namsingizia kuwa yeye ni shetani ama namwekelea kuwa yeye ni shetani, lakini yeye mwenyewe kwa kinywa chake mwenyewe anasema mimi ni shetani, kwa sababu amesema yeye ndiye ambaye ameleta korona, maradhi ya korona ambayo COVID-19 ni maradhi. Kwa hivyo yeye ni mwanzilishi na chanzo cha maradhi. Katika kitabu cha Matendo 10:38 inasema hivi: jinsi Mungu alivyomtia Yesu wa Nazareti mafuta katika Roho Mtakatifu, na jinsi alivyokwenda huku na huko akitenda mema na kuponya wote waliokuwa wameonewa na nguvu za shetani. Kwa hivyo Yesu alikuwa akitembea akiponya magonjwa. Kwa hivyo magonjwa ni Maonevu kutoka kwa shetani. Magonjwa ni nguvu za shetani ambazo Yesu alikuwa akizunguka akiziponya. Na huyu nabii asema yeye ndiye ambaye analeta maradhi, ndiye ambaye analeta magonjwa. Ndio nakwambia yeye mwenyewe anasema, anajitambulisha kuwa yeye ni shetani kwa sababu analeta maradhi, na maandiko yanasema kuwa maradhi yametoka kwa shetani, ni maonevu ya shetani, ni nguvu ya shetani. Tusisahau Yohana 10:10 imetuambia kazi ya shetani ni gani? Kuiba, kuharibu ama kuangamiza na kuua. Kwa hivyo jinsi ule ugonjwa ulivyoua watu, hiyo ni dhahiri kuwa ni moja ya kazi ya shetani. Kuua ni moja kazi ya ajenda, ya malengo, ya madhumuni, ya makusudi ya ibilisi shetani, kuua. Na huyu jamaa anasema kuwa yeye mwenyewe watu kuwa wamekufa kutokana na yeye, kwa sababu yeye ndio chanzo alileta maradhi hayo. Mathayo 4:23. Yesu akapita katika Galilaya yote akifundisha katika masinagogi yao, akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu, akiponya kila ugonjwa na kila aina ya maradhi miongoni mwa watu. Kwa hivyo Yesu yeye yuwaponya magonjwa, yuwatibu magonjwa, hataki magonjwa yawe kwa watu. Lakini huyu jamaa, huyu nabii, huyu tapeli, huyu shetani, yeye ndiye analeta maradhi. Kwa hivyo si eti mimi namsingizia ama namwekelea, lakini ukichunguza, ukifuatilia, huyu jamaa amejikaranga na mafuta yake mwenyewe. Yeye mwenyewe amejidhihirisha kwa kinywa chake kuwa yeye ni shetani, kwa sababu malengo ya shetani anayatimiza yeye, kuua. Malengo ya shetani anatimiza yeye, kuharibu. Kuua kupitia korona, kuharibu kupitia, amesema, nchi ya Haiti na hata Kenya tuchunge, ama sivyo pia atatuharibu. Asanteni.